Jambo kubwa ambalo tunalo sisi ni mechi ya fainali ya klabu yetu ya Yanga ambayo itachezwa siku ya tarehe 28, lakini pia itakuwa na marudiano kule Algeria. Kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunachukua fursa hii kuzungumza na vyombo vya habari. Kwanza kutoa shukrani kubwa sana na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli amekuwa ni chachu kubwa sana katika mafanikio haya ya tasnia ya michezo na hususan kwa hizi club zetu mbili. Tunafahamu wote huko nyuma alianza kwa kutoa bonus ya pesa kwa kila goli itakaloshindwa katika mechi ya kimataifa, na amekuwa akiongeza kiwango kutoka hatua moja mpaka nyingine. Alianza na milioni 5 ikaenda milioni 10 na sasa hivi tunazungumzia milioni 20. Lakini ukiachilia mbali hilo, Mheshimiwa Rais kuelekea katika mchezo huu unaokuja ametoa ndege kwa ajili ya timu hii pamoja na mashabiki kwenda kushiriki mashindano nchini Algeria. Kwamba mchezo utakapoisha wa hapa, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kutoa ndege na hiyo ndege ipo tayari na itasafirisha watu kwenda kule na kurudi. Tunafahamu wote changamoto za usafiri, timu inapokuwa inasafiri kama haina private ndege yake inaweza ikapata matatizo mengi njiani ya delays na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 Rais, sisi kama watendaji ambao tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli hii ya michezo, kwa sababu tunaona ameupiga mwingi, ametusaidia sana sisi watendaji kuhakikisha kwamba wadau wetu wanapata kile wanachostahili. Lakini ukiachilia mbali hivyo, pia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa wizara kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa pamoja na TFF wafanye kazi kwa pamoja na klabu ya Yanga kuelekea katika mchezo huu. Na kwa kuzingatia maagizo hayo muhimu, wizara kwa maana ya wizara na Baraza la Michezo la Taifa, TFF na Young Africans tumeshakaa vikao kadhaa, ambapo katika vikao hivyo tumejadiliana masuala mbalimbali ambayo tunaona kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji msaada wa serikali au msaada wa TFF, na tayari tumeyapokea, tunayafanyia kazi. Lengo letu mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba timu hii inafanya vizuri, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, hili ni jambo la kitaifa, ni jambo la kihistoria. Kwa hiyo tunashukuru sana sana jitihada za Mheshimiwa Rais aliyetufungulia njia kwa kuanza na bonus za tiketi za ndege, za hela, akaja akatoa ndege, lakini pia ametoa tiketi 5,000 kwa ajili ya mashabiki kuingia uwanjani. Na katika kuunga mkono jitihada hizo pamoja na mambo mengine ambayo wizara, TFF na Yanga wanaendelea kushirikiana, BMT na wizara watatoa kwa kushirikiana na wadau wao tiketi zingine 10,000 kwa ajili ya kuhakikisha wadau wanapokea tiketi hizo na wanakuja uwanjani. Lengo letu mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba huu unakuwa mchezo ambao ni mchezo wa kihistoria. Kweli tuko nyumbani, tujisikie tuko nyumbani kwa kuujaza uwanja wetu na kuishangilia timu yetu na kuiunga mkono na kuziunga zaidi jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukasema leo hii tukutane na nyie mahali hapa kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu kwa umma kwamba kama rais ameweza kudevote muda wake na rasilimali zake nyingi namna hii kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Yanga, sisi ni nani hata tusimuunge mkono? Kwa hiyo sisi kama watendaji au wenye dhamana ya kutekeleza jambo hili tumelipokea kwa mikono miwili na tunamshukuru sana na tunamuunga mkono. Lakini tumesema leo tuzungumze na vyombo vya habari kwa maana ya kupeleka ujumbe huu kwa Watanzania wote kwamba tunaona ni muda mwafaka sasa Watanzania wote tusimame kwa pamoja kama nchi. Hili sio jambo la Yanga tena, hili ni jambo la nchi, ni jambo la kitaifa, ni jambo la kihistoria. Tuna miaka mingi sana kwa mara ya mwisho tangu tumeingia hizo fainali, lakini safari hii tunaenda na sisi matumaini yetu ni makubwa na tunaamini ni matumaini ya Watanzania wote kwamba kitendo cha hii timu kucheza fainali na tunaamini tutachukua ubingwa kinatupa manufaa makubwa sana katika rankings za kimpira, lakini pia hata katika ukuaji wa kiuchumi, kwa sababu tunapoalika wageni wanakuja kucheza hapa, nyie mnafahamu shughuli ya michezo inapokuwepo basi kunakuwa kuna ukuaji wa kiuchumi ndani ya nchi. Sasa sisi Watanzania naomba tujitokeze kwa pamoja kuonesha ni jinsi gani sisi ni wapenzi wa michezo na sisi ni taifa ambalo tuna muunganiko mzuri sana na tuna umoja wa kitaifa ambao kwa 90% unaletwa na michezo. Na hili tutaweza kuliprove kwa kushiriki mchezo wa tarehe 28 wote kwa pamoja, na wale wachache watakaobahatika kwenda Algeria tunaamini pia wataenda kutuwakilisha Watanzania wote na wataplay majukumu yao kama washabiki na watu walioenda kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais.
Tuwapongeze sana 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 klabu ya Young Africans. Tunajua wameshafanya kazi kubwa sana huko nyuma, vilabu vyote vimejitahidi, lakini kwa maana ya wao kwa sehemu yao wameshajitahidi sana kwa eneo lao mpaka kufika hapo walipofika. Ni muda mwafaka sasa wote tukazitambua juhudi zao na tukaungana nao tukaenda pamoja. Lakini pia tuwapongeze TFF kwa maana ya wenyewe ndio wasimamizi wa mpira nchini, na wenyewe pia wamekuwa hawako nyuma. Kwa kushirikiana kwa pamoja tumeweza kufika hapa tulipofika. Wito wangu wa Tanzania, tuje uwanjani tarehe 28 kwa wingi. Asanteni kwa kunisikiliza.